Mikono yako sasa, sema: Bwana Yesu, niko mbele yako, nimesarenda mbele yako, unikomboe. Roho wa Bwana, shuka, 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 shuka. Roho wa Bwana, shuka. Ndio huyo Roho wa Bwana anakuja kukukomboa sasa. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, tayari kwa mama bora. Ndio huyo mama, pokea nguvu ya Mungu. Wamekutesa, nyosha tu mkono yako mama, ribeno valore, nyosha tu mkono yako mama Dibora. Bwana nakuona, Bwana amekukumbuka. Amekutesa kwa miaka mingi, amekutesa kwa miaka mingi, umekumbukwa na Bwana pamoja na watoto wako na wajukuu wako. Nyosha tu mkono, wingu la Bwana limeshuka la ukombozi. Bwana ameshuka. Venta velo velore zamba ya makaya rabelo velore ntabini shando ribaboni ledo velore. Baba, nakushukuru kwa sababu ya wema wako na ukuu wako, mkono wako wa rehema Bwana kwa ajili ya watu wako. Menta bino velore venta falo velore ndaminia valanda. Baba liventa minia venta antaribinia, manyumba zao Baba naziinua mikononi mwako, familia zote ambazo Bwana zimewakilishwa katika mkutano huu, Masa liventa rabonia my Father. Baba ukaonekana katika nyumba zao, mashule yao, biashara zao Baba, hata Bwana wenda rimini, hata wale walio ng'ambo, Bwana wa majeshi, Bwana ukawatembelee sasa katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale Bwana wamefungiwa manyumba, kawakumbuke. Wale ni vanta rabini, wale wamekosa kazi Baba ukawachilie kazi. Ranta ribini my Father and labinta felo valoria. Oh my Father, pini veshainda riminia, waliofanya interview nyingi na hawakupata majibu, Baba nawachilia majibu yao sasa. Randa raboni my care and the katika jina la Yesu Kristo. Riva antapiniva, waliopasuliwa mtoto wa kwanza, wa pili, benta felo valodia, nafunga kupasuliwa kwa watoto kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Right now my Father, kila madhabahu zilizoinuliwa kinyume cha watu wako, zambo she papo zirabuni baba zangaya zangaya raba baba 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 baba, inaanguka yote, inaanguka mantabinia mali wa mama walikusanyikia wakafanya mikutano yao na wakazungumza kwa ajili ya ile familia. Right now natuma moto na radi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu kaonekane na ukatawala. Baba, nakuheshimu kwa ajili ya watoto, kwa wazee, kwa mama na taliventa my Father, hata walio katika tumbo za mama zao, Bwana ukawasaidie na ukawabariki. Kusema kwamba Baba ulimchagua Yeremia akiwa ndani ya tumbo la mama yake. Bwana kueleshe menta bini, Bwana ukawakumbuke. Nafunga vifo vyote katika milima huu, vifo vya mapema na vifunga katika jina la Yesu. Right now my Father, Baba ukaangalie Taita Taveta menta bini ya my Father, naomba amani yako kila mahali Bwana, ukaonekane na ukadhihirike. Naomba Bwana kwa ajili ya wachungaji, Bwana ukawakumbuke, Bwana ukakumbuke huduma zinazochipuka sasa, Bwana kutafuta Baba, Bwana ukafungue masikio yao na macho yao wakaone ukweli wako. Meliventa baboni my Father, wacha Mungu ukajidhihirishe kwa watu wako, wacha Baba ukajidhihirishe kwa watu wako Baba. O Mungu wa mbinguni, ukakumbuke kanisa lako, kumbuka kila kivaa my Father, kumbuka wachungaji wote, kumbuka wazee wa kanisa, kumbuka wa eventa my Father, kumbuka uliowatuma Bwana. Bwana ukawakumbuke. Asante kwa sababu umetenda makuu na kuheshimu kwa sababu ya siku hii. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Thank you.
Na Mungu kuna wale wanaitwa helpers. Halo? Eh? Hata kama naenda safari, mwenye anabeba briefcase ni nani? Si yule anakusindikiza. Sasa huyo anaenda kweli? Si ataenda akifikisha male gari imekuja anawachia hapo. Haleluya. Na ndiposa unakuta kama utaelewa habari ya Mungu, hakuna siku mtakosana na Mungu. Haleluya. Kama utaelewa nini? Habari ya Mungu. Na ile kitu kimetesa watu sasa, nikueleze uelewe. Kanisa la Mungu liko wazi. Haleluya. Halina mambo mengi. Ndio nasikiaga mimi naelezaga watu. Mimi sijapewa ile injili ya kukubembeleza. Ati dada ujue hata kama ukiwachana na hii Mungu anakupenda. Mimi sitaki hata hizo sadaka zako. Zitanisaidia nini? Na wewe uko na pressure. Haleluya. Nikutoe pressure ili ubarikiwe na Mungu. Na Mungu. Hakuna mambo ya kudanganyana. Ati dada, hii ni mwiba yako, utapona pole pole, sijui nini. Bwana asifiwe sana. Unaona kama hii mambo ya madhabahu, watu wanasema wanavunja madhabahu. Watu wengi wameteseka na wamekuliwa pesa nyingi sana. Na haivunjiki. Hakuna madhabahu inayoweza kuvunjika kama hakuna neno la Mungu. Haleluya. Hakuna madhabahu inaweza kuvunjika kama hakuna neno la Mungu. Unanipata? Biblia inasema shetani alikuwa ni baba ya uongo. Sasa katika moyo wa mwanadamu kuna uongo mwingi. Na huo uongo ulioambiwa ukarudi ukatoa sadaka, ukajenga madhabahu tena za uongo. Haleluya. Mimi mara kwa mara huwa nakumbukaga kitu moja. Nilikuja nikawaambia siku moja kwamba nilienda kufanya huduma, na wakati huo maji yale yanakanyagwa na matumbili ndio unachota ndio na kunywa. Katoka hapa na miguu mpaka kwa hiyo bonde. Kaeleza yule mzee vizuri. Kasema hai basi. Taoho madhabahu kwa kichikanya anaki. Mbia Mungu akaniambia hawa ni wale wa mimi sikuwa na haraka. Kwambia mimi nataka nikuombee upone. Mambo ya sijui tunatoa pesa ngapi, sijui unalipa pesa ngapi. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Haina kuona putu. Haleluya. Kwa sababu ni mtumishi wa Kilumbwa, sena cha rangi. Eh? Na kumanya ng'ombe ibile ko shikadi nyiri kona mariba. Hizo hawezi kamuliwa ukamuliwa apostle. Maanake apostle ni mtu wa mafu. Na manake yale maziwa yake yako pande ile. Nikisha kunywa hizo ng'ombe zinakauka maziwa. Bwana asifiwe sana. Tulipoomba ile miungu zao zilianguka mpaka na maribeka bonya bado. Kaomba. Sasa ili kurudisha tena yale madhabahu isimame ni kuzunguka nini? Kichuku chose. Bana nabona tamangara mabebona shida ingeko. Hainde ndibebona. Basi shida yeko. Lazima dikwane kichuku class. Onye malombi gemanyana hata bana baduma bichelo bwana. Lakini kwa nini hiyo? Yeye anataka kurudisha ile miungu yake iliangushwa na apostol. Tabunu ba yekunda bandu change pesa kabisa. Bashe kunda ichuro wori welifu mtongo msanu. Hana kule lijazwa. Haya, abo bebesha lomba bada. Birika kubwa. Na Blue Band na Jemi.
Na yaba yako imwishe ya kuko na tuibangwa ki. Mwaibanga ki? Ha? Kina. Wala hiyo. Hai. Na sana vandu vafumanya kafungi baze babegora bafuma Momba. Kwenda na kurudi katala ito makino masio sio rosera abesha laki dazina klamu. Sasa Blue Band kwa wingi. Lakini uone uchegora te. Wanekwa bahasha 50,000. Lakini ushe ugorie loli onekwa kilumbwa. Sena cha rangi, sena chekopo. Bwana asifiwe sana. Sasa iro pesa benda changa tani komala gogibika bangaruka kabisa. Putu. Paka bana nibona school beziganu babebeke mazuzu. Mimi wanaeleza watu. Mimi kama ni mambo ya madhabahu mimi sikubembelezi. Haleluya. Ati watu huenda kumaliza pumzi yangu, katika Yesu unavunja, unateketeza Mungu. Mungu kashuke na radi. Mungu atashuka na radi wapi? Na huyu mtu aliweka maagano yake. Atashuka na radi wapi huyo Mungu? Bwana Yesu sana. Yesu akasema mtakapopatana kwa neno lolote, ombeni mtatende. Kama hatujapatana. Haleluya. Kabona disepatane hata difunge matuku igana hakuna muujiza wote hapo. Jeke kalia. Bwana Yesu sana. Na ndiposa unaonaga injili yangu nikikueleza kitu. Hata mwingine tulikuwa siku moja tulikuwa naomba hapo. Nikaita tu mama mwingine ametoka mbali. Pokea dada. Navyo bona bwana wawe monya kazi mbali takonishi. Kokona mwana merira ndadundeuki. Nabona anda modenyi takoni. Tawokotea baba shirika pele tawa bebona hao. Bwana Yesu sana. Taubelo wabebona ba. Zero nabona nabesikira kelele za mizimu ikipiga kelele hata kwa kijana waenda hao. Wanda modenyi. Paka bantu kachwa shikadingwa eufumaga au busamzinyi okuwa bantu bala sana. Vile mwana kwa ndege hao kabi kalende ndenda kwa maduke. Ai mwana walishunwa kema lakini waenda modenyi kasha kadai machikake na wagi bikiria euku mayusha mama maone kunda kuoga dimina nabe kunda kuoga. Kukoga na miezi 6 haogi. Amefungwa na mizimu. Bwana Yesu sana. Sasa huyo kulikuwa ni siku ya Jumanne. Wasumbwa washirika benda mwanzera usha apostoli katikata kanibikirie mkono kwa rukuchoko. Lera ushaka goro agoro. Kuna mambo ya kuwekelea mkono pale. Voda amini putu. Nesho beka buya akram kakana kufunya bwenkiria. Kulomba bugoma. Mtumishi wa Mulungu naye Yesu ndasumbwa abantu bako. Bwenkiria. Ini eti kubikirila ini bikiri kunibikiria mkono lakini ate nikakuwa mwana ho. Oh, chapu. Bwana asifiwe sana. Sasa kitu cha muhimu ni uelewe yule Mungu unayemwomba wewe mwenyewe binafsi. Haleluya. Hata kama uko na bwana, uko na watoto, uko na bibi, lakini wewe mwenyewe binafsi huyo Mungu unamchukuaje? Halo? Huyo Mungu unafanya nini? Unamchukuaje? Ndio unaona watu sahii wanateseka kwa sababu kasikira ngera ni madhabahu kamanga gabya kunda kubonywa watu. Kuchikanywa. Watu wanadanganyana, wanakusanyika ukomzi. Umndu uko na kindo na chongo chake cha pusi, uwo kana chongo chake cha ng'onji, uwo kana chongo cha mbudurikie, uwo kana lo kindo na lwakulelwa shimba u filo koshi uvikiando, uwo kana magego shuga ki usimanya woko. Sasa wale watu hata wakikusanyika ati ni maombi yanafanywa, hiyo ni uongo.
Haleluya. Ile ni kusumbuana. Ni wewe mwenyewe. Simama. Ukishasimama, haleluya. Ukishasimama yule Mungu anakuja kwako. Akishakuja kwako, ukianza kushuhudia ule Mungu, wale watu walio kando watasema, ai, nimwona de kubonie kila wakati koka mkongo nabona magwa gagagoroka uyo Mulungu kwabegora nambona. Haleluya. Huyo Mungu umemzungumza, tumefanya nini? Tumemwona. Lakini kama unasema uyo nababona Mulungu beka dada beka ndugu samanya wala siadene mndu chambe kwako kwa dunga ifu achini. Sasa ubelo dada ifu nshashki ai ni safu rekodi lakini Bwana sasa. Sasa wewe ni Mungu wa jivu ama ni Mungu wa nini? Sasa wewe yule Mungu unayemwamini hujaamini Mungu. Haleluya. Lazima uelewe ni Mungu gani unaamini. Na ndipo unaona siku hizi watu wanateseka sana. Oh, nefumandi kusiku. Nalombelo. Oh, nini? Oh, sijui. Mimi huwa nauliza mtu, wewe umekataa kutoa sadaka hapa nikuunganishe na madhabahu hapa ya moto. Pafuma hako anda mpaka hao. Takwandekane kwa ki. Hai nenda nikaneko. Nibone babene kwa kindu. Kabangilika. Mamja tai bangili kutesia ki. Takobone nyumbe mwabone ishingini kiro bangilia. Genda nyumuneko. Bwana asifiwe sana. Ile bangili hata ukipewa wewe hapa ndani kama huna kitu hakuna kitu chochote. Sio unanielewa? Kwana ne kwa bangili kutesea ki. Kabu, eh? Yo bangili wewe kutesea ki. Nabo kumanya lifu mrongo brenda. Wasimama na Mulungu. Haleluya. Ni kwa mada chako kwa mkelwa mwachadu. Acha kwa mtumishi wa Mulungu kagora wangu atakaza na kupata madhabahu bora. Ai kwa ho. Takwa kwa tozwa ki hata. Na uko hori haya na hori kama dada umu wa wandu kusiku ndani vitaje sana. Ocha. Kwanza moyo wake nuze karedwa. Blackout. Uda moyo kufunya miwani. Mtumishi sioni kabisa. Ndikubewona. Takosha bonyekia. Hana chako mtumishi wa Mulungu. Unaamini Yesu yu hai? Basi mimi nimembeba Yesu pamoja na chapa za Yesu. Hii mkono yangu ukiangalia iko na chapa za msumari ya Yesu. Unaniona? Basi jaribu kulenga hapa. Unaona? Ai, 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 ai. Funga macho, fungua. Umeniona? Na hapa unaona? Hai, imeandikwa. Nilikuwa nimeandika namba zingine pale, kulikuwa hizi nini hakuna. Kauliza nyanyake. Ni bado mwana ni bado. Hai waho. Te usebona gai. Ubu hakikisha. Hai hakikisha kabisa ho. Akaenda huko nyumbani. Mbada. Mwai wapata muujiza. Anyo mwana wapo ho nkoko nienda. Ocha kabisa okwa kundeki. Hai mone kunda ne kunda riko kabisa. Kwa kunde riko. Oh, hansa. Kwarumiria. Hai ina rumiria sishikwa mwana boyina mona paka nipate muujiza kwa. Sasa mwana adaseka bandu bambao. Vele nyomba mkenda aho. Bwana asifiwe sana. Ine ndaye nenda nikabada woru madhabahu nkaji connect. Napate mndu awomi sina uko na kazi.
Nanka byankanjwa mzabo. Ingawa niko hiyo siborubu, nelobolwa ni kijana kufuma 22. Bwana asifiwe sana. Sasa wakome bambenyu mgoru, mndu amkenda ashabele. Sena mwabya bwada madhabahu ni chaga mtumishi. Bwana asifiwe sana. Sasa yeye anajua siri. Hii madhabahu iko na siri kubwa. Hata msabi ulogana kio wenda amashimba ukacha aha wobo. Nimbona usegichie kinyume. Bwana asifiwe sana. Akikuja tu okunda kuboyiswa ni Mulungu, anapona. Lakini sebonyesa usha wachegea. Aya, kabona nubu mtumishi nyechimba mnyango na ngio ngio. Sana. Sasa haya madhabahu huwa haidanganywagi. Ukisema ukweli, ukweli wako unafanya nini? Unakuweka huru. Hebu tuende moja kwa moja kwa neno. Hii kitabu tumerudia sana, sijui kama kuna nini. Haleluya. Hii kitabu tumerudia sana na Mungu anasema bado tuko pale pale. Nenda kwa hiyo Isaya 28. Anza mstari wa 11. Biblia inasema hivi: la bali kwa midomo ya watu wageni na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa, ambao aliwaambia, hii ndiyo raha yenu, mpeni raha yeye aliyechoka, huko ndiko kuburudika. Lakini hawakutaka kusikia. Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi: amri juu ya amri na amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo, ili waende na kuanguka nyuma na kuvunjwa na kunaswa na kuchukuliwa. Bwana asifiwe sana. Hawa ni watu wa Mungu ambao walipomjua Mungu hawakutaka kumwelewa huyu Mungu vizuri. Haleluya. Waliposema wameokoka ama waliposema wako kanisani, hawakuchimba kabisa wakajua kama huyu Mungu anataka nini. Haleluya. Na ndiposa unakuta hata ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu kama ni bwana na bibi wameoana, hakuna siku hawa watu wameshajuana kwamba huyu bwana hatakagi ugali ngumu, huyu bwana hatakagi kimanga, huyu bwana hatakagi mafuta. Walioana na wakaishi hivyo. Halo? Na ndiposa unakuta Mungu naye alipoita watu wakakuja katika nyumba yake. Halo. Na walipokuja katika nyumba yake, watu hawakuelezwa huyu Mungu ni mtakatifu, hataki hii, hataki hii, hataki hii. Vandu wengia na vikanyama na kindo na vikapu vao. Halo? Waliingia na kufanya nini? Kama ni babu alikuwa akifigika kireti, aliingia na vitu zake. Na sasa ukaweka neko kiti. Ukaweka yuko no mwenye mbao osimami ya kindo. Mfuko wa kanisa ama miradi yaga no monunekelo. Halo. Ndio unakuta hata kama kanisa la Mungu watu wanafunga na kuomba ili Mungu aweze kushuka na kufanya kazi katika kazi ya Mungu ndani, hakuna muujiza unaweza ukafanyika, kwa sababu yale madhabahu yaliyojengwa pale ni madhabahu ya confusion. Ndio unanipata? Akasha madhabahu jingi ndege funyana. Nilienda mahali ngana nikahubiri. Sasa ile ndugu kwa boro. Ndio yeye ninajua. Mwana wanga abada michechila. Kwanza sikupanda kwa madhabahu zayo, nilikaa hapo kwanza nikakaa hapa kabisa na washirika. Hai ndugu, huko mtumishi kwa bishop shokanya shiko mzee hai. Bwana sasa. Kwani unafikiri nikipanda pale ndio Mungu atasikia? Mahali popote Roho wa Mungu yuko. Maana madhabahu zenu Sijui kama mlijenga. Haleluya. Na nilikuwa nikipata ufunuo juzi nilipokuwa katika maombi. Kumbe hata watu huduma nyingi zinateseka. Unaona haya madhabahu, mwenye amejenga ni kina nani? Unanipata? Fundi aliyejenga pale ni mtu wa hii. Na ingine hapa. Na ingine hapa. Weka kamera vizuri. Hafanyi bila. Mbeleni ilikuwa ya 10 10. Kifanya hivyo anatoa ugoro. Ndio sasa yeye atakujengea madhabahu ati ya kuja kukomboa watu. Ha? Eh? Ona niangalie na mimi ni ufunuo nilipata. Kumbe watu wanateseka, yale madhabahu vile ilijengwa. Ilijengwa ni ya Mungu kweli. Lakini wale waliojenga. Eh? Haleluya. Wale waliojenga wanahusiana na huyo Mungu. Na ndipo unasikia nienda mahali pengine mtu mwingine anasema unajua nini? Hapa ni kwetu bwana. Ngekuna kungisienda. Sidemanya. Na unajua ndio wamejenga hizo madhabahu. Unanipata? Hakuna siku yale madhabahu itatoa nabii. Hakuna. Unanipata? Na yale madhabahu nataka niwapatie siri. Mtumishi yeyote akitumwa aliye na mafuta, akija akihubiri, hata kama ametumwa na mission, amalize hapo miezi miwili mitatu, ama amalize, ikifika tu wiki mbili, wiki ya tatu, ile kamati imeanza. Mtu amehubiri mambo ya usherati hapa, usherati uko wapi hapa? Kwanza bwana usherati mwingi uko wapi? Unanipata? Wao wanadili na Biblia, wanakuambia hapa, nasema ufunuo bora bwana. Hapo nje ndio kuna washerati na wasinzi. Side kwande ya Jerusalem. Daka basinziki bada. Huyu tutampeleka kwao bwana. Kwanza sasa kama mnaona wale lema, tutamtumia ile inaitwa sadaka hewa. Na ya mwenja. Bwana asifiwe sana. Hebu niambie, kuna watu walienda wakafanya hivyo, wakatoa mchungaji na sadaka hewa. Hawa watu hata wanawake wao wanazaga hewa. Unajua watu wanacheza na Mungu. Wewe mmeniondoa, niko na upako, niko na rabashanda zangu, mmeniondoa na mmenitolea sadaka hewa, sina shida. Lakini wenye kuzaa hewa ni kina nani? Sema daktari. No. Hata unaona mami, tuacha tuzungumze kidogo tu. Kuna makongo akashampima akishaboneka gadaka hewa walitatizana na madhabahu. He. Takwenda funya hewa na okune kwa mwana kwa kuve mwana. Tafanya kazi hewa. Vile umefanya hewa ya Bwana na huko utafanya hewa. Na mimi nakwambia. Watu walijiroga wenyewe. Watu wanasema ati wamejua hawataki watumishi wa Mungu. Kasikira ngala ni mpango wa Mulungu, hawatoi sadaka. Hebu sikira wakati wa kindo kwa harusi. Atafuliza bonya ba. Ibonya kazi.
Bwana asifiwe sana. Hata Fuliza nafanya nini? Nafanya kazi. Lakini kama ni ukweli ule wa Mungu, huyo mtu hataki. Kwanza tukua ule mkono. Niko kusikira ukabege simu. Icho kilambo chezerelo chibulo bochachigula. Hai chapo. Ai tarina shapo shabasho mabadabele. Bele nikaya bada shapo shabonekana exarose. Kwani kama hutaki kufanyia Mungu? Haleluya. Mungu alisema kwamba kama hamtaniimbia nitainua mawe. Kwani hapo magogeka kiseko? Kweli. Taona mtu anatolewa Rwanda, kutoka Rwanda na kuja kutafuta hapa. Vile ni baraka. Ni baraka. Hai Mungu anzera vile. Kabisa shukuru, shukuru Bwana. Shukuru kabisa na safari yako na makula. Wala na dumwanya. Hata sura hii ni cheni. Wala mwana Apostle Mwamburi. Hey. Hata ndio kuna kusema nini? Ekuchafungwa kwa kuwa simu kacha kacha uganu. Kama ile mzee alitokaga nini? Zaire. Ni Zaire, Zaire. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naambia watu hebu simama kwa Mungu. Watu wanalalamika, oh mwana, vele mwana ndiye kumdumia sukari. Mimi hata naambiaga mke wangu, sekotie bana sukari. Nikotie ini, kabona ya Asia kakao. Bwana asifiwe sana. Ini nini boss wako? Kabona ya Asia. Chana mambo ya watoto. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa kama utaweka mtoto hapa ndani, wewe sikia vya nguo. Unanipata? Unaweza ukafanya mtoto akaondolewa na Mungu mapema kwa sababu umemweka Mungu. Ukwambonya Mulungu. Unanipata? Kwambonya kama ndio moyo Mulungu. Hata ibanusha kibiriti kasi. Wewe mwana. Nibaikire nyoke. Nkabe na baraki. Sibye bwana nchani nkabe mwana. Kibiriti chasi. Hai. Haleluya. Mimi nataka niwaambie mambo ambayo yanafanyika katika ulimwengu. Watu wengine wameondoa watoto wao katika ulimwengu kwa sababu ya kuwafanya sekeka na Mulungu mzima mbirikopo. Sasa wao walichukua mtoto wakamweka nini? Mungu. Na bambi kabe karada bomba bambi kabe kanu ni mlu. Na bambi karada ndukabe kababona kwa mlu. Mungu afurahie kuabudiwa na mtu mwingine. Taka sifa kwa Mungu peke yake. Unapata hiyo siri? Sasa utaanza kupigana na nini na wachawi, na kumbe wewe ndio mwenyewe mchawi. Kwa duka mbele ni mwana kwambika no mwana. Mulungu. Ai beke mwana. Tena ni lele. Isilala nsem kabisa. Moko mana ai. Sasa sikira sauti yako sidimaanisha kindo vindo. Kijoko kifunoko. Ndekodwa. Unanipata? Sasa nataka niwafungue macho na niwafungue nini? Akili. Usijaribu kuweka mtu hapa ndani. Kilambo kubikaga hani Yesu, kwa sida daktari. Weka hapa Yesu peke yake. Hata kazi. Kwa bwanyangu koka kwa serikali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini usiweke kazi hapa ndani. Itakufanya ufalme wa Mungu ufanye nini? Kwa siku. Kuna baraka ambazo Mungu amekuwekea daktari wetu. Lakini mpaka umjue Mungu ili uweze, ukishamjua Mungu kabisa, huyo Mungu na anaweza akakubarikia hizo baraka. Kuna vifungo vilifungwa, na zile vifungo bila kumwelewa huyu Mungu huwezi kupata hizo baraka. Haleluya.
Amen.
Na siri yeka unaona wakati Lazaro alikufa, unajua wale watu wa pande ile wanafufuaga watu siku ya ngapi? Mtu akiumwa na nyoka wala chavezigana shika hapa, kama bado nywele bado haiwezi kung'oka hapa aludedo wale watu watakupigia nini mpaka wakakurudisha anduka walwa niweke baba. Sasa Yesu alijua hii siku ya tatu wataweza kufanya vimbongava, yeye akakuja siku ya nne. Ili maana yake ile maombi yao ya siku ya tatu hawawezi kufanya chochote. Yesu akakuja siku ya nne. Na walikuja, ukisoma Biblia hapo vizuri, walipokuja, walipofika pale gate, waliweleana kwanza. Oh, kama ungekuwa hapa, oh yule ndugu yangu, oh kama ingekuwa hivi, kama Yesu akajua kabisa huyu mama, huyu dada bado hajaelewa ni mtu gani anayezungumza naye. Haleluya. Mpaka umwelewe huyu Mungu, na hata akikujibu uelewe huyu ni Mungu anafanya nini. Watu wengi wamepata miujiza kwa Mungu wakaenda kutoa shukurani kwa miungu. Unanielewa? Haleluya. Sasa mpaka umwelewe Mungu. Mpaka siku moja mwingine alikuwa mimi nilikuwa nimepata muujiza nikaombewa, na sasa hii miujiza sioni inafanya, pengine hiyo mchungaji sio mtakatifu. Mwambia wewe ulienda kushukuru wapi? Ai, ni nenda asha nenda, ulienda kushukuru kwa mganga. Ai, semeni ndugu. Ndugu gani? Ndugu uko nachoka mbe. Bwana Yesu. Mungu, watu wengi kama hawataelewa Mungu kabisa, hakuna siku hao watu watateseka. Unaona mtu anafunga na kuomba, mtu anafunga na kuomba, siku ile anapata muujiza, anarudisha kwa Mungu. Wenda shukuru kwa Mungu yake. Haleluya. Na ndiposa nakutaka wale wataita wangu mwezi wa 4 inaitwaga nini? Eh? Ai, kwa msebe bora nisikiri. Vaibanga passwork. Eh? Passwork. Yaani kilambo chiwe ibara. Chidi. Ambapo siku hiyo wanaenda kushukuru sejimburiri valomasa nerishati kona vi. Bwana Yesu sana. Na mahali wapo wanachinjia, kama ni kuchinjia mifupa ya njaushe ni mbaya kwa kiloge amairi kiloge hata ilizikwa ya kuzikwa, hapo ndio wanaenda kuchinjia. Na nipata sasa. Na hao watu si ati wanasema hawajui Mungu, wanajua Mungu, lakini ukitaka kumrudisha hapa kwa Yesu mwenyewe, ambao ndio msingi wa kanisa la Mungu, ambao ndio uzima, ambao ndio baraka zote, ambazo ndio Yesu alikaa katika kiketi cha enzi kugawanya baraka za watu na kugawanya vipawa vya kufanya kazi ya Mungu, hawataki. Unanipata? Na ndiposa unachukua hao watu vile wako. Unaona hao watu unasikia anakuja kwenye kitenzi kanda madhabahu, atakuja akupime. Akishajua wewe uko na rank kubwa hakuiti. Kama inde vinibangakisha. Wanajua mahali wakiniita, wanajua kwamba huyo mtu akikuja hapa kukasika kisesega de chingi, shauri yako. Bwana asifiwe sana. Ndio mimi si watu shamba, mimi sikubembelezi. Nikikuja nimekuja na jeshi. Naacha na majeshi na escort mbaha. Na nikifika hivi mbinguni yote imefunguliwa. Na ebe mulikwa. Huyo mtumishi yako hapo dabe sera lukuba. Na kasika kisesege de chingi. Wewe ndio utaenda badala ya kisesege.
Bwana asifiwe sana. Ndio wanasema ni Mungu siku mimi anarasha bandu na damia kurasha nikwinje mndu wa ngongo. Mndu wadwa. Eh?
Polisi ya kazi kabisa.
Na bandu baro kwa babeko. Bwana asifiwe sana. Unajua Injili, kama watu watakubali Injili ya kukombolewa, ndiye kuna kilambo chingi kusepata. Lakini kama utakuwa ukidanganywa na watu, hai dada tu toa sijui nini hapa ngwa sijui inaitwaje? Mbegu. Eh? Panda mbegu. Wewe mwenyewe uko na shida. Kama siku moja kuna mtu alikuja hapo, wachangilwa tikiti kufuma Mombasa. Wacha putwangia ofisi woka na 3 piece na vadu vya ngala ngala. Lakini wachangilwa tikiti. Sasa wewe mtu utamwambia pande mbegu apende, atapanda na nini? Haleluya. Eh? Huyo mtu hata ukimwambia ati wewe hata uanze kumkusumbua, tunaonaga mimi hata mtu akikuja wao. Maana ukienda mahali utaambiwa unajua ndugu Davia aga. Nasema gareshe ya mchungaji wabenda safari kesho ndio hina mafuta. Aita unachangera ba. Hai. Kafunya lita 10 hao bwana ndio kola rasmi. Shamafuta. Wala konazo anatoa. Lakini hata kama anatoa na anatoa shingo upande, utabarikiwa. Nisikunda vilambo vedede. Na dakunda kilambo kwa guswa loli ya bikao. Deda yana mdoa. Bwana asifiwe sana. Maana si yangu. Kazi ya mwenyewe hiyo. Lakini kachana na ngera na maga nabi wakegenda kugua soda. Nienda kuwa soda. Sasa okeka dakunde bwana kushe nguku magana masano aga. Saa hiyo hiyo napiga simu, naletwa na pikipiki hapa. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo ndio kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Mama Krika utasoma hapo. Mama amesogea dakika. Tunaenda moja kwa moja hapo, acha tusome. Basi lisikieni neno la Bwana, enyi watu wenye dharau, mnaotawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu, kwa sababu mumesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu na kuzimu. Pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Haleluya. Sasa kitu ambacho nataka utafakari katika neno hili. Hii neno tumelirudia si karibu mwezi ngapi. Kuna kitu kinachozungumza katika maisha ya mwanadamu. Babu yako alifanya maagano, alifanya mapatano na kifo. Halo? Alifanya na kifo. Haijulikani kama alifanya mapatano na kifo cha mtu wa miaka ngapi. Halo? Ndio unakuta mahali kwingi watoto wakizaliwa, akifika siku 3 anafanya nini? Anaenda. Ndio mahali ingine ukiona mtoto akifika miaka 2 anaenda. Kwa hivyo kuna mapatano yaliyofanywa katika ile ukoo ama katika kile kijiji ama katika yale madhabahu za pale watu wanaishi. Na kwa bwana ngara ni bana ba miaka hivi kwa sikira ngai fulani awoleka hospitali ukatalwa ni miaka hivi waenda. Halo? Sikia kwa maana hai kwa bele hai bele mbele betaizamie mwana tadeko na bana babanda dafu mauski hospitali bana karibu mfungade sena bose ni miaka hivi hivi hivi. Ujue kwamba kuna madhabahu inayofanya nini? Inayezungumza.
Sasa inauliza ni madhabahu gani zinazozungumza kwenu? Watu wanalalamika ati mtu alienda na miaka ngapi? Pale Isungulu. 23. Hai, wale ni watu wa jeuri, najua. Yule mwingine walikuja hapo watoto 5 walikufa gi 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 gi. Si uko huo huo. Eh? Sana wale wale. Nimesha mgugulu, nimeshafika kitambo hapo. Bwana sasa. Wale ni watu waliweka maagano. Sasa yule vile wale wake walienda, anasema nako mwana lazima mwana sibungwani msikindo ni mko kiko niekeri. Mko kiko kwa nguruwe ni mtamu, lakini kwa mwanadamu ni uchungu. Sasa wale wanajua. Na pale watu kuelewa kabisa neno la Mungu si rahisi. Ona fikiri madhabahu inainuka na kusimama, makanisa iliyojengwa, makanisa mbili mazito na missionary, na inasema sisi hatutaki madhabahu hapa ya Mungu, tunafunga na tunafunga. Sasa na ikafungwa. Karudi ka mchungaji wa hapo hapo akajazwa kiwelewele, ambaye ndio aliitwa katika ile kijiji. Unapata? Kachirwa kiwelewe. Ai, bantu babenloga, bantu ndibona kipao chapo cheko chamana ni andaboi hoyo voi. Wakumbwa kihewehewe cha kindo cha marinda. Ebona rinda eh. Sasa na mzimu nyinyi nini? Bwana Yesu. Kumba kihewehewe cha kindo cha marinda. Eusikira marashu. Dada bwana ukasha. Aje mtumishi wa Mulungu na Bangulon bwana. Akakwa uwe hao kakabenu kanisho. Haleluya, haleluya, asante Bwana. Takosoma hao karibu shakoshe kwa. Sasa saa ile mizimu imeshajua kabisa jamaa tumemaliza nguvu. Niko dereva ndro vikile anasiro ndro Mulungu nende tupo mzini na ni agala. Seko nandigire chila kuchilia hata kuvinga kindo peku kusedima. Bwana sasa mizimu imekufinya imekumaliza, ndio sasa inakufungua. Okay, sasa gorilla kwa Bwana. Wanacheza na mzimu lakini kimefungwa kabisa. Kimekitilwa pasi. Bamanya putunde kuna mndu kena venja pasi yako. Haya, okegorela kwa Bwana koko kigora baba. Ai, Yesu anikirie mwaka mrongo mfungane na isanu. Tigira bwana tekogeri kikwanya kazi. Kwa kita konsebe konya kazi. Bwana Yesu sana. Kwa tangaza 75 noko dekunde koni. Bwana Yesu sana. Wapendwa, Taita inatakiwa injili. Bantu imani asha msingi wa Mulungu, wa ikanisa cha Mulungu kuko. Na mpaka watu wajue, watu wakishajua mambo ya madhabahu kwamba madhabahu ziko na zinatakiwa zivunjwe na hizi maagano yanatakiwa iondolewe, watu watafaulu. Lakini bila hivyo hakuna. Bwana Yesu sana. Mimi wanaulizaga wachungaji wangu, hata marafiki zangu. Angalia kutoka hizo miaka injili ilikuwa yawangoa mwangu wache mwaka wa 50 ilikuja wale waliguswa na hiyo. Kuna wazee wameenda, lakini kuna wale walibaki. Unapata? Sasa ukitaka kujua shetani ni mjanja, ukiona wale watu wanaumia nusha kwenda kwane na wanao sasa ni Mungu wa kiroho. Hai.
Sasa kiroho haina shida, kwani shetani naye si wa kiroho? Sasa wewe uko kwa upande gani? Unanielewa sasa? Oh, unazungumza na mtu mambo ya Mungu na anarudi anakuambia ni mtu wa gospel. Gospel means yake ni nini? Hapana injili. Eh? Hallelujah.
Amen.
Gospel manake ni injili. Haina mtu wa gospel, mtu wa injili. Tabu injili yabevuma. Hallelujah. Injili inavuma. Na ndiposa unakuta saa hii injili kwenda watu kwenda kuhubiri injili hawawezi nje. Kwa sababu gani? Unajua maana yake? Eh? Hawataki kutangaza ukweli. Wakati ulikuwa na injili ya kusema wewe ni wa kiroho, uko ndani ya kanisa, ulijaza mwanamke mimba kwa bantu wa mchani wa bantu kamkumba kifo. Bwana Yesu sana.
Amen.
Sasa ukienda kusimama huko nje kutangaza injili, mchana wa watu wanakuja na mtoto. Ndugu kaona kukilonda kwa kama bado ni mwana. Sasa he ha Ora he he ukukabona kukilololo kajaza ndo nasikira kidada na roho tande kubebona alo Mungu abuome wachikani patiza. Sasa unafikiri wewe mwinjilisti kweli ataenda mbali?
Hawezi.
Eh?
Hawezi. Oda dunkumia putu.
Eh?
Oda dunkumia putu. Jamani.
Jamani, na ndio kanisa limezimia hapo. Bwana Yesu sana. Kwa sababu Yesu anaweza, Yesu anaponya, anakuja ndugu, kama anaponya, kwa nini ulinidanganya ukanitoa mimba tu nakuja kuokoka? Kimbilia wengine. Hiyo Yesu wako nenda nayo huko. Ndugu nakupikemea pepo. Katika Yesu si pepo ingikunikemea. Dekuwa kifu ndugu, dekuwa kifu. Chekuwa cha mwanao vomi. Hiyo injili itaenda?
Haitaenda.
Haiendi. Ndio nawaambia tutoke kiwanjani na old man. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Toke uwanjani.
Wanjani.
Sasa injili watu wanangojea injili. Eh? Wachawi wenyewe wanangojea nini? Injili. Hata wale walio ndani ya makanisa wanangojea injili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wazee walioshindwa na maisha wanangojea injili. Lakini kama injili haiko, anambia fona beketoza babo bwana. He? Haleluya.
Amen.
Wapendwa, lazima turudi kabisa katika msingi wa kanisa la Mungu, ndio watu waweze kujua huyu Yesu ni Yesu aina gani. Ndio nilionaga mahali pengine watu wanaenda haleluya, haleluya. Hata kutangaza mkutano nje hivi ni ngumu. Uzoia hao. Bwana sasa.
Amen.
Uzoia
Hao.
Ataanzia wapi? Na kama ni mganga anajua. Hele bwana. Shila lakini msetaja mala gabaganga dekwaidi. Sasa. Hey. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwingine anahubiri, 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 kumbe mganga yule mali alienda kuleta irizi, yule mganga anazidi kuumia kwa ile irizi. Anakuja anafikiri pengine mtu analeta sadaka. Anakumanye.
Wataokoka, hata wachawi wataokoka, wotari wenjilo wewe. Na Yesu akasema ishara hizi zitafuatana na wanaoamini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua hapo ndio watu walikuja waka twist injili bila kuelewa. Wanaoamini ni kina nani? Eh? Haleluya.
Amen.
Ni wewe ulio mgonjwa uambatane na neno la Mungu na uamini injili, na iwe ishara ya uponyaji ifuatane na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule mama aliyekuwa anatokwa na damu miaka 12, Biblia inasema nini? Yesu akahubiri, akahubiri, akahubiri. Yeye akasema hata sina haja ya kuwekelewa mikono. Haleluya.
Amen.
Sina haja ya kufanya nini? Bali ninataka tu kumgusa tu peke yake. Basi. Hiyo nimeamini. Na sisi vandu vechweke mkutano vandu vesukumana. Mkwa vandu mana wamanyikie. Okanaza. Kabisa sija kaninajisi. Kwa bandu Yesu akiwa pale akasema kuna nguvu imenitoka. Kina Simon Petro akablame, lakini Yesu na bantu wachubu nani kumanya nani wakuwa. Haleluya.
Amen.
Kama una roho wa Mungu na mtu ako pale ako na imani na ako na roho wa Mungu, kila mahali mtu ako roho wa Bwana yuko pale, malaika wa kazi ya Mungu ako pale. Kama ni mgonjwa lazima Mungu anashuka pale pale.
Amen.
Yesu akasema nini? Akasema kuna nguvu imenitoka. Siwezi kukaa hivi, nguvu ya uponyaji imenitoka. Haleluya.
Amen.
Yaani nguvu ya miujiza imenitoka. Yule mama niko aliambiwaje? Kwa hoa lakini somela kushaburie sana.
Sirudie tena.
Sasa watu wamependa kuponywa na wamependa miujiza, lakini bebe ya malagao. Loli una hope tu ube wene paka kwa mganga wake. Hapo nsukusire chokishere na chokosukusire. Ndongarika wengire yoche akawora kwa bisagisi. Tano bada. Ai, ndibisagasi kimao ni bada. Ai. Kwani kwa bona bada. Churia magome. Sasa Bwana sasa. Mimi hata ndio unaonaga kama nikuambia mtu sikuwagi na haraka sana. Haleluya. Sikuwagi na nini? Na haraka. Kwa sababu dadi nimefanya kazi kubwa sana. Nimefanya kazi tena nyingi. Siku moja nimetoka Narok, nimetumwa na Mungu. Nimekuja hapa Taita. Kaenda kwa kanisa, ndiye nimetumwa hapa. Kuna wamama watatu hawana watoto, na Bwana amesema nikifika hapa watoke niombe wapate watoto. Bwana asifiwe sana. Swala wale mwana lulu tamoka na wacheunda kipao hausha chelombia mpaka bakabili vile vifungi hata visebona meri. Nikaona dada mmoja amejitokeza. Ai, nini mwanaboneka miaka 14 sijapata anavya kunda hata mwana tumeri. Baba, katika jina la Yesu, pokea, pokea dada, pokea. Wewe basi, ni basi dada. Amina. Kamaliza mkutano. Si nimetumwa wanawake ngapi? Mmoja samejitokeza. Babinda ndaba Valega. Bwana sasa ni rika yangu. Tena nilikuwa mkorofi kwa shule. Vanichi tau achepata kipali hichi. Bwana sasa. Haya mimi nikae kaka. Hiyo siku hiyo mama alipata mimba. Huyo alijitokeza. Deka ni mka chifu. Sasa hiyo msichana ameolewa mababa. Ni kijana. Haya. Sasa juzi tukiwa na mkutano, wale ndugu kushamujiza. Wale ndugu kushamujiza kwa dua. Okana hata wacha uo ababelekie. Ele waro wacha wabyakibu wacha kibuya sana kumzere. Wacha kuzere sana mujiza. Ai peke dada. Tao malaika bamete kuvunja kindo kwi file na marina kabana. Bwana asifiwe sana. Sasa nakurudisha nyuma uelewe. Unaona Jumapili kama hii haitafanana na ingine inayokuja. Hata ushirika ambao unayofuata Jumanne hautafanana na ule uliokuwa wiki jana. Sasa kila wakati Mungu ananena mambo tofauti. Lazima nishome chuoni chenicho, lakini kuna mambo tofauti ambayo Mungu anashukisha ili afungue mtu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wale watakaosimama katika ukweli wa Mungu hakuna mahali hawatafika. Na hakuna maadui. Haleluya. Hakuna maadui ambao watakufuatia ati watakushika. Haleluya. Sasa daktari. Ulikuwa na maono gani? Sekeshanga. Niambie maono yako naona. Sema daktari. Ama tutazungumza kando. Bwana asifiwe sana. Maana navyo gari shacho kwa shika di kwako. Nani akona gari? Ama kwa ve kunda kujigugulu kugo.
Kitaita huwa sisikii vizuri. Mi si Mtaita.
Nani?
Mkamba.
Mkamba. Niwisi Kikamba?
Nesa vyo.
Oh. Basi. Sasa nyingi imekupita ama?
Na kapcha kidogo kidogo tu. Si sana.
Okay. Sasa kile kitu kinatesa Wakamba. Kuna vitu ngapi?
Tatu.
Nui kindu kiitwa mbingo.
Mbingu.
Nui kitu kitwaga mpingo ya musie. Kana mbingo ya ng'ombe. Nuisi madhembo. Basi. Sasa hiyo nitakufundisha kidogo nikutoe hapo alafu mambo inaisha.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Hiyo kuhusu gari ulikuwa unauliza nini? Ulikuwa unauliza kuhusu nini? Gari. Gari nani?
Naona gari, naona kama uko na gari, ulikuwa na gari zamani ama ni gari unataka kununua? Ama nani yako na gari?
Hakuna.
Na hata hujaota ndoto hata siku moja unataka kununua gari.
Nimeota.
Sasa usifungue mlango iingie.
Amina. Pokea.
Bwana atubariki.
Amen.
Simama. Kwa karibu kwa ajili ya utukufu wako. Bwana Yesu, kuna wale wako wagonjwa, Mungu wa rehema ukashuke na uponyaji. Nakemea kila mbinu zote za shetani katika jina la Yesu. Nakemea kila maroho za kuangusha magari barabarani.
Katika jina la Yesu Kristo. Wacha Mungu ukatawale na ukatende maajabu. Kuna wale wanatafuta kazi, na wachilia visa, na wachilia kazi zao, na wachilia Baba maono yao na ndoto zao. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayetawala. Nakumbuka hata wale walioshindwa, waliokata tamaa, Bwana ukawakumbuke. Kumbuka miji yao, kumbuka miji mbalimbali. Naomba hata kwa ajili ya Kenya yote, naomba amani yako ipitayo amani ya wanadamu katika jina la Yesu. Naombea hata serikali, naombea Bwana Baba wa rehema, naombea hata rais na mdogo wake na majeshi yetu yote na maaskari wote wote, Baba, hata vijijini, Bwana ukatamalaki na kupatia heshima na utukufu katika jina la Yesu tunaomba. Neema, mapenzi ya Mwenyezi Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe na sote sasa na hata milele. Amen.